Kwa hiyo ndugu zangu, kuboresha chuo hiki kunahitaji jitihada za pamoja. Nimesikia risala ikisomwa hapa na uongozi wa chuo umesema wana mikakati ya kuongeza miundombinu ili waongeze kozi nyingine mpya. Nilikuwa namuuliza kozi gani, akaniambia wanafikiria utabibu wa meno, inaitwa kinywa na meno eh? Kuna ile social work, hii inaendana sana na fani za afya, lakini vile vile na kozi nyingine ambayo hajaweza kuisema. Kwa eneo hilo na kwa kutambua upendo wa mkurugenzi wetu, paroko wetu, mimi naomba kwenye jitihada hizo niahidi saruji mifuko 100 kwenye ujenzi. Hiyo ni sadaka yangu, heshima yangu na shukrani yangu kwa baba paroko kwa maombezi na baraka ulizonipa. Tunapoona tunaboresha miundombinu ya barabara, nao ni mchango kwenye chuo chetu. Kwa hiyo tumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nilipokwenda kuomba rami kilomita 1 kwa ajili ya Lugarawa alitukubalia, na sasa mmeiona iko katika hatua mbalimbali. Mmeona mjaona?
Tumeona.
Mmeona eh?
Ndio.
Nimeona wanafunzi wanapiga pamba nzuri, wanavaa viatu bomba kabisa. Kwa hiyo wakipita kwenye lami angalau mji wetu utapendeza zaidi.
Yes.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo tumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anaipenda sana Ludewa na kipindi hiki tumepata fedha nyingi sana. Kwa hiyo lami ni mwanzo tu. Sawa ndugu zangu. Mji huu wa Lugarawa una taasisi kubwa sana. Una mchanganyiko wa watu. Bado tumeletewa VETA hapo Shauri Moyo shilingi bilioni 5.4. Kwa hiyo kutakuwa na hapo na wanafunzi 1000. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapenda kucheza mziki, siku tutakuwa tunaweka hapa siku ya vipaji. Wanafunzi wa VETA Shauri Moyo na wa LUHETI. Hapo vipi? Kwamba sasa kuna ongezeko kubwa la wanafunzi. Kuna miundombinu inahitajika iongezwe. Yale ya kisera tutakwenda serikalini kuyasemea kwa kushirikiana na halmashauri. Kuna ile tozo ambayo uongozi wa chuo umeniambia wanafunzi wanavyoenda kufanya mazoezi hospitali ya wilaya, kila mwanafunzi analipiwa. Kwenda kwenye baraza la madiwani tukaiangalie kwa ushirikiano na viongozi wenzangu, kwa sababu watoto wanaosoma hapa ni watoto wetu. Sawa ndugu zangu, tuone inakuwaje. Lakini vile vile kuna hoja ya mikopo. Nimesikia hapo wanafunzi wengi walikatisha masomo kwa sababu ya changamoto za kiuchumi kwenye familia zao. Kwa hiyo serikali imeshaanza kutoa mikopo kwenye elimu ya kati, cheti, ngazi ya cheti na diploma. Kwa hiyo tutakwenda kushauri serikali na kuishawishi mikopo ile iweze kutolewa kwa watoto wote wa Kitanzania, na vyuo vya afya vipewe kipaumbele ikiwemo chuo hiki cha LUHETI. Sherehe safi! Vyuo vyote, watoto wote wa Tanzania wote, hasa kada hizi za afya, kwa sababu kuna changamoto kubwa ya watumishi kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo nitakwenda kulisemea serikalini ili tupate wahitimu wengi zaidi na watoto wa maskini kutoka kule Masimavalafu, kutoka kule Lumbila, kutoka Lupanga na maeneo mengine waweze kumudu kupata elimu na wenyewe waweze kwenda kuwa waganga, kuwa wauguzi, waweze kutuhudumia. Kwa hiyo ndugu zangu, unajua changamoto nyingine ambayo inawakabili ni changamoto ya ajira. Hapa watu wamehitimu, asilimia kubwa wanawaza tutapataje kazi, si ndio ndugu zangu? Ajira itakuwaje? Niwahakikishie serikali, tokea nimekuwa mbunge, rais kila mwaka anatangaza ajira za kada ya afya na kada ya elimu, na huko kwenye hospitali zetu bado kuna upungufu mkubwa sana wa wahudumu wa afya, wauguzi, wakunga, wafamasia. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi.
Kwa hiyo tutaendelea kuishauri serikali iweze kutoa ajira kila mwaka ili ikiwezekana ule upungufu ulioko kule kwenye zahanati zetu na kwenye hospitali zetu uweze kupungua, ili watoto hawa wa Kitanzania, wananchi wa Kitanzania, Watanzania wote wanavyokwenda kupata huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya waweze kukuta wahudumu wa kutosha. Lugarawa oye! Kwa mfano Ludewa, kipindi hiki tu ambacho mimi nimekuwa mbunge, tayari kuna zahanati mpya 15. Hii ni Ludewa hii. Zahanati ngapi? 15. Ni mafanikio makubwa sana kupatikana kwenye wilaya yetu. Pale kwenye kijiji unavyoweka zahanati, unahakikisha uhai wa watu wako unakuwa salama wakati wote, kwa sababu watu walikuwa wanakufa kwa magonjwa ambayo yanatibika, wanakosa huduma za haraka na za karibu. Kwa hiyo kwa kuongezeka kwa zahanati hizi ikiwemo ya Mdilidili nayo imekamilika kipindi hiki. Wananchi walianza ikawa haijakamilishwa, sasa tumekwenda kukamilisha. Na uwepo wa chuo hiki unaongeza uhitaji mkubwa wa maeneo ya vijana wetu kufanya mafunzo kwa vitendo. Na kata hii na kituo cha afya kile cha Lugarawa ambacho hakijaisha. Kwa hiyo na chenyewe naona kuna mheshimiwa diwani hapa, nisiposemea ile hata nielewa. Kwa hiyo na kile tutakwenda kukisemea serikalini kipate fedha kikamilike, ili kiweze kuungana na hospitali ya Lugarawa kusaidia wale wanafunzi wa VETA, lakini na watoto wetu wa hapa waweze kupata maeneo ya kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo.